Kulikuwa na Private Gus pamoja na Private Ben. Wavietnam walipocheki katika binocular yao ya kivita waliona kwa mbele basi linakuja ambalo waligundua kama ni school bus. Hivyo hawakuweza kulishambulia wakati liko mbali. Waliona huku linakuja linaswea swea. Driver alikuwa anajaribu kuonyesha kama engine ilikuwa ni mbovu. Walinzi waliokuwa katika sehemu ya daraja walikaa standby wakijua kabisa bila shaka hii basi lilikuwa limepakia wanafunzi.
Where do we now? Almost no guards from here to the other side.
Sasa nini sasa? Sasa hapa mwingine ataruka na nani kuku mimi nitaruka.
On the left.
Ukianza kushambulia unaingia kwenye mto ili wazunguke kwa nyuma. Oye chinhwa pinga shingo maigai chomo cha wa chu fun shang he she ho ho shang. Ngoja niteremke chini niende kukuangalia kwa sababu nimeona kama kuna sura za askari ndani. Sasa shambulia. Sasa ni kuku alianza kushambulia. Kaongeza moto basi. Sasa basi inakwenda mkuku mkuku. Wa Vietnam wanaanza kuipandika fresh. Aliruka mmoja wa komando. Kwa mwingine alikuwa ni Ben. Oh, mpaka ndani ya maji. Nia yake ni kwenda kuwazunguka maadui kwa nyuma, kuwapiga ile kitu inaitwa ambush. Ben alikuwa ameshazunguka kwa ndani, alienda kuwatokea kwa nyuma na kuanza kurushiwa zile njugu za mgongoni. Baada ya basi kuvuka, makomando wa kona lingine pamoja kama walikuwa ni wachache, walianza kutia hangle hangle pale kwenye daraja. Jaribu kucheki, naweza kuwa kumebakia wachache wachache huko kwa ndani ndani. Jamani, hao watu ni hatari kweli kweli. Sikuamini kama tungevuka hapa. Walichukua mapumziko kidogo pale darajani ili safari iweze kuendelea upya. Aliyepewa ulinzi sasa juu ya basi alikuwa ni Gordon, yule aliyetaka kuwasaliti kule njiani. Gordon kama kawaida, yeye alikuwa ni mwalimu lakini ambaye si mvumilivu. Ndani ya basi wale manesi Sylvia Mary pamoja na mwenzake Josephina walikuwa wanaendelea kutoa huduma, jaribu kuwatibu majeraha waliyopata katika mashambulizi ya nyuma. Zenik anacheki pamoja ni hivi bwana, kina dada.